Tulizungumza na MZEE Mtitu kabla na hata baada ya mechi ya hapa nyumbani. Ilikuwa ni Simba dhidi ya Al Ahly, uwanja wa Benjamin Mkapa. Matokeo yalikuwa ni 1-0. Nafasi kwa mgeni kuondoka na nafasi nzuri ya kujitengenezea yeye kuingia katika hatua ya nusu fainali. Lakini baada ya mchezo asilimia zake zilikuwa ni hafifu sana kwa Simba Sport kupita katika hatua ya nusu fainali. Na pengine wengi walidhani kama mzee mbona anaikatia tamaa timu yake, lakini kuna mengi ya nyuma ya pazia ambayo yeye aliyaona kwamba Simba hawezi akawa na nafasi ya kupita kwenye hatua ya nusu fainali. MZEE Mtitu, kwanza mmefanikiwa kwa kiasi gani au kwa asilimia ngapi kwenye yale malengo ambayo yalikuwa yamewekwa kwa msimu huu na hayajafikiwa? Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Salama bwana.
Salama mzee wangu, kwema?
Alhamdulillah Rabbil alamina. Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko katika mfungo leo 28,
Naam.
tunamalizia malizia kwa uwezo wa Allah, pengine kwa kuniachia pumzi nitamaliza kesho kutwa au kesho.
Ukingoni. Insha Allah.
Basi katika hilo natoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kuniachia pumzi hii. Tukirudi katika masuala ya football, mimi bwana nilikwambia kwamba jicho hili limeona mpira muda mrefu.
Sana.
Sikuucheza sana, lakini kwa kuangalia nimeangalia muda mrefu sana. Na baada ya mechi zote mbili ambazo tumecheza hapa kwa vilabu vyetu, ndicho nilichokwambia. Nikakwambia sioni mafanikio ya timu zetu kuingia hatua ya nusu fainali, sioni. Ukaniuliza zaidi kwenye timu yangu, nikakwambia kwamba timu yangu kwa namna ilivyo, kwa nia ya kusema kwamba watamtoa, sikuiona, kwa sababu huko nyuma nilishakwambia kwamba kama mnataka kumtoa Mwarabu, kwa sababu mimi nilifanya hayo mwaka 2003, lenu liwe moja, viongozi, wachezaji pamoja na wanachama. Slogani yetu Simba ni nguvu moja, lakini kama wanania kwamba tutamfunga tu, basi wanaweza kumfunga akiwa simtoe, lakini kumbe haikuwa hivyo, na bado inatuletea shida hii. Kama tusipojiangalia hata msimu ujao, viongozi kurekebisha yao ambayo wanayo moyoni mwao, wanavyofikiria wao, basi hali inaweza ikawa hii ama ikawa chini ya hii,
Isiyo na mabadiliko aina yoyote.
inaweza ikawa sio na mabadiliko yoyote ama ikawa ina mabadiliko ya kushuka zaidi. Kwa sababu nakumbuka bilionea miaka 5-6 iliyopita alisema kwamba Simba kucheza hatua ya fainali ama kuchukua ubingwa kabisa ni baada ya miaka 5. Na sisi juzi tumecheza robo ya 4 katika klabu bingwa Afrika.
Na mkiwa mna moja ya shirikisho.
Na moja hiyo ya shirikisho tuachane nayo.
Hiyo nne
Alisema yeye klabu bingwa Afrika
akaweka tano.
akaweka miaka 5 kwamba ndio hapo ninategemea kwamba tunaweza tukachukua ubingwa wa Afrika. Lakini sasa inatokeaga furku, bahati ambayo tumeipata kwa miaka 4 tumeng'ang'ana kwenye nafasi yetu ya robo kwa mara 4 mfululizo. Bado tumeingia vizuri kabisa kwenye renki ya CAF. Tuko vizuri sana. Sasa quality ile ya wale watu wa kukutoa pale, hii ndio shida.
Kusogeza kwenye nafasi zilizokuwa.
Kukusogeza kwenye ile nafasi sasa ya kuingia nusu mpaka unakwenda kuchukua ubingwa. Bado hapa ndo penye shida. Huyu ambaye analalamikiwa na jamaa zetu kwamba katufunga, sisi ndo tumemfunga lakini tumenyang'anywa ushindi. Hii robo yake ya 3 na nusu fainali moja. Si umenielewa?
Yaani kwamba hii ni robo yake ya tatu klabu bingwa.
Mamelodi alishapiga robo 3 na nusu fainali moja.
Yes.
Msimu uliopita katolewa nusu fainali na nani? Na Wydad. Katolewa pale. Kwa hiyo hivi vitu vinakwenda kwa hatua. Ndio unakuja ule usemi wa Kiswahili unaosema ukitaka kufanya safari agana na nyonga. Kama nyonga haikubali huwezi kwenda. Sasa tukawa tunachekwa sisi hapa, tunaambiwa robo, nyinyi mwaka robo, nyinyi mwaka robo. Kumbe kuna hatua ambazo natakiwa uzipige. Upitie zile hatua. Ukishapitia zile hatua mbele unaweza ukapata mafanikio. Lakini sasa viongozi wetu sisi kubwa na ambalo mimi mara nyingi nalilalamika Ni katika kutengeneza ile safu ya wale wanaotakiwa kutufikisha kwenye ile nchi ya ahadi. Hapa ndo penye shida. Kwa sababu alipokuwa mwenyekiti wa bodi Mo, alivyokuwa mwenyekiti wa bodi ndo tulifanya vizuri karibu mara zote 3 au 4. Sijui umenielewa? Tangu alipoondoka pale tunaingia kwenye hatua ya robo kwa kusuasua sana. Hata msimu uliopita tuliingia robo kwa kusuasua. Hata msimu huu tumeingia hatua hiyo kwa kusuasua. Si umenielewa? Sasa viongozi waliopewa dhamana, na katika hili la dhamana mimi silisemi sana kwa Mangungu. Mangungu tutamuonea bure. Kwa sababu Mangungu kwa ninavyojua mimi sasa hivi, na sio sasa hivi, ninavyojua mimi, Mangungu hata kuambiwa kwamba nenda tunataka mwenyekiti tafuta mchezaji hapa hana.
Ya kilo 5.
Sei hiyo hana.
Meli sasa haijafika, mimi niko hapa bandarini.
Hapa tumlalamikie CEO
Imani Kajua.
Pamoja na mwenyekiti wa bodi.
Kilo 5 si ndio?
Salim Abdalla Traiga.
Yes. Salim pamoja na CEO wake pamoja na jopo lake lile la wale watu wa scouting na nini. Tena mimi msimu huu kwa ninavyoona mimi, yule mtu wa scouting naona kama anaingiliwa ingiliwa. Lakini kwa kuwa tumepata kocha, ndio sasa nimeona katika hii dirisha dogo naona amevurugwa vurugwa na anataka kuvurugwa tena, manake tayari nimemuona komenti zake kwenye gazeti moja wiki iliyopita, anasema kwamba yeye amekushafanya searching ya baadhi ya wachezaji kwa msimu ujao wa kuingia. Mmoja wapo nimeona kwenye ile comment ya ile gazeti ametajwa Mayele. Hii shida inakuja tena. Nitakuja ile ya Manzoki. Robin Manzoki itakuja tena kurudi. Hii inakuja siasa sasa.
Unadhani ni nini shida mzee wangu? Kama kwa Cesar Robin Manzoki walifeli kumsajili akiwa Vipers na wakadai kwamba anakwenda kutumikia kule miezi yake kadhaa na then atakuja kwenye kikosi cha Simba Sports. Haijawa mpaka hii leo, lakini tunaziona rumors zimeshaanza mapema kabla hata dirisha kufunguliwa. Lakini na swali hapo, umezungumzia kuhusu janja ambazo zilifanyika kwenye dirisha dogo. Muda usajili unafanyika, kocha alikuwepo Abdelhak Benchika, na tulipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya watu wakadai kwamba yawezekana ikawa ni mapendekezo ya mwalimu watu hao kuwepo, lakini bado mwalimu hawapi nafasi inayotakiwa wao kuonyesha kile walichonacho. Unadhani wapi tatizo lilipo ndani ya kikosi cha Simba Sports, ukianza na mwalimu mwenyewe kwa sajili ambazo zimeingizwa kwenye dirisha dogo, lakini kwenye hizi rumors ambazo zimekuwa Simba wanakutana nazo na haziwafikii kama vile ambavyo wanakuwa wakiamini?
Mimi kwa udukuzi wangu ambao niliufanya wakati wa dirisha dogo inafanyika, kuna wachezaji waliokuwa wanahitajika hasa tai mwenyewe Benchika aliafiki,
ambao ndio ilikuwa pitisho lake sasa.
Ndio ilikuwa pitisho lake, sio hawa. Lazima tuseme ukweli, tutakuja kuwaonea hawa makocha. Benchika aliwaambia kabisa, toeni mfuko kama mnataka nusu finali, toeni mfuko. Timu yenu ina matatizo ya striker, ina matatizo ya kiungo, haina.
Kunjueni mfuko.
Kunjueni mfuko, watu wawili tu tuwalete hapa. Sio, umenielewa? Lakini sisi sajili zetu mara nyingi zinafanywa, unaambiwa kwamba uwezi ukamwachia kocha moja kwa moja amue jambo. Anaweza akakuletea mtu anayetaka yeye, kumbe na wakala wake ndio huyo huyo wakala wako. Ishawahi kutokea hapa.
Kocha wakala.
Kocha anaweza kuwa wakala, anamleta mtu naye vile vile kwa ule wakala wake. Kwa hiyo waga tunafanya hivyo, lakini naamini kwa safari hii kama Benchika atashirikishwa kutumia na wachezaji wetu wa zamani waliocheza katika klabu ile, tunaweza kupata watu sawa sawa. Lakini kama watajifungia wao kama kawaida yao, hali itakuwa hii. Naiona hali itakuwa hii. Maana tayari nzumari zishaanza za Mayele ujue. Na nzumari zile zinaonekana walipokwenda Misri, mwenyekiti wa bodi anazungumza na Mayele, anafurahiana naye na nini, doti zinatengenezwa pale, anasema Mayele lazima aje Msimbazi.
Kodi zimekuwa nyepesi sana kueleweka safari hii.
Alafu kuna mtoto mmoja anamgana sijui anacheza beki namba 2. Naye vile vile inaelezwa kwamba lazima tushamalizana naye. Hii kwa nini hivi vitu vinakuja haraka Kabla ya wakati wake.
kabla ya wakati wake?
Sisi wavivu sana wa kutafuta, ndio shida inayotukuta.
Na engineer
Kwa sababu ya Saido tuliyapata hivi hivi wakati uko Geita. Hivi hivi. Si umenielewa? Hivi hivi. Na wachezaji wanapowaletea watu wenye mipango, wanapowaletea wachezaji, jamaa huyu mchezaji mpeni nafasi ya kuingia kwenu, huwa anakuambia hatumwamini. Sasa mimi mara nyingi nikisema huwaga naambiwa mimi siupendi uongozi. Mimi kichwa changu ujue kibovu katika masuala ya mpira. Mimi niliwahi kuambia tunafanya uchaguzi wetu tulipomaliza tu, nikawaambia pale pale nani Mwalimu Nyerere. Nikasema kwamba viongozi wametukosea. Huyu Manzoki amefuata nini kwenye uchaguzi huu? Tunakuja kuonyeshwa show.
Ilikuwa ina haja gani ya yeye?
Haja gani ya kuja Manzoki kwenye uchaguzi wetu?
Au ndio ilikuwa sehemu ya ushawishi wenyewe kwa kupiga kura?
Ndio hicho ilikuwa kampeni. Nikalalamika pale na vyombo vyote vikawa vimechukua clip yangu ile. Na nadhani kama itakuwa wamehifadhi wanaweza kuitoa safari hii ikawa inawakumbusha vile vitu ambavyo nimevizungumza pale.
Wanakwama wapi sasa mpaka wanafika hatua ya kufanya haya ikiwa wakati wao bado?
Mimi nadhani ubinafsi inawezekana kuto kushirikisha watu wenye maarifa zaidi. Sisi slogani yetu ni nguvu moja. Kama hutaleta nguvu moja, basi kila siku mtakuwa mnalaumiana. Kuna watu ambao wanawapakatia pakatia kwenye uongozi, ni watu ambao wanawavuruga, sio kwamba wanatengeneza, wanawavuruga. Wale usishikiane nao, wale sijui hivi, wale wezi. Si umenielewa? Hii inatuletea shida sana. Ubinafsi ndio unaokuja kuimaliza Simba mpaka sasa hivi. Wa alaykum salam. Kwa miaka hii minne, miaka mitatu hii inayotusumbua ni ubinafsi wa viongozi. Mimi nilisema juzi kwamba kama ningekuwa mimi nimepewa nafasi, mimi kama ningekuwa mimi kiongozi, TFF wametupa nafasi 12 za kusajili wachezaji wa kigeni. Kwa mimi, kwa akili yangu ilivyokuwa ndogo, nisingechukua wachezaji 12 wa kigeni.
Ungechukua ngapi mzee?
Mimi ningechukua 7 au 6 basi, kwa nafasi maalum. Kwa nafasi maalum ningechukua hawa wakiingia.
Maalum.
Umemwona Mazembe?
Englaba.
Inglaba. Yule Fofana alikuwa anatangazwa wakati yule anakuja Simba. Fofana si tunamjua?
Namfahamu.
Yuko pale Mazembe. Kinzubi yule alikuwa anaelezwa kwamba Simba tunamtaka, Yanga wanamtaka. Kaja.
Hatujamuona mpaka leo.
Sasa yule amefanya maboresho, kwa sababu unapotaka hela utoa hela upate hela. Sasa kama utoi hela huwezi kupata hela. Pesa inapatikana kwa kutoa pesa. Na ndio maana hata serikali wanafanya miundombinu yenye haja kubwa, kujenga viwanja, kufanya nini, wanatoa pesa ili baadaye wapate pesa. Barabara ziwe nzuri, magari yatapita, yatatozwa kodi. Yakitozwa kodi sio pesa inaingia.
Ndio pato la serikali yenyewe.
Ndio pato la serikali. Sasa usipofanya uwekezaji mzuri kuleta watu wenye maana, hatutafanikiwa. Tutaishia hivi hivi tu, tumedhulumiwa, tumedhulumiwa, si ndio tulioshinda. Huu mwaka wa pili huu wanasema tumedhulumiwa, sisi ndio tulioshinda. Hata kule Algeria walisema hivyo hivyo, kanuni ndio tuondoa, tumedhulumiwa, lakini sisi tumewafunga kwao. Ah, shida sio hiyo. Shida wewe hukutosha
Pale ambapo wenzako walifikia.
walifikia. Sasa
Lakini ile kihalali wamenyimwa kabisa au ni kwamba halijavuka mstari ile?
mwenye maamuzi ya mwisho ni nani?
Aliyechezesha ule mpira mwamuzi.
Tena amewekewa sheria kabisa, namba 9 kama sikosei. Mwenye maamuzi ya mwisho ni mwamuzi wa kati. Hata kama kuna sensi, kuna VAR, wewe unamwambia njoo uangalie, aweza kuja akaangalia pale, akitoka pale akwambia sio. Wewe utamlazimisha ndio? Hivi vitu lazima tuvifikirie.
Haiwezekani.
Yule amepewa mamlaka gani? Sawa sawa na rais anapopewa mamlaka katika nchi, kwamba rais ndio mwenye maamuzi ya mwisho ya kupitisha sheria. Kama rais hajasaini, utaisema hiyo sheria?
Utaita mswada.
Utaita mswada huo, bado hajapitisha. Kwa hiyo mwenye maamuzi ya mwisho ni rais. Sawa sawa na pale kwenye mchezo wa mpira, mwenye maamuzi ya mwisho kabisa ni mwamuzi wa kati, sio mwamuzi wa pembeni, wala sio VAR wala nani. Yeye kama hiyo sensi anakuwa na yeye katika mambo ya goal technology. Tunaona Ulaya Si umenielewa? Tunaona Ulaya kwenye technology. Tena wao wana goal technology. Sawa? Katika vitu vinavyosumbua dunia mpaka sasa hivi ni swala la uamuzi. Bado linawasumbua sana dunia. Yaani mpaka sasa hivi FIFA bado hawajajua tatizo liko wapi. Na sidhani kama litapatikana. Kwa sababu ilikuja hapa kuweka waamuzi wa sita. Sawa? Wawili kwenye magoli, yani mmoja huku mmoja huku. Na wawili wako pembeni, na mmoja kati na mwingine yuko, sijui umenielewa? Sita hao. Wakaona kwamba haisaidii, haifai. Wakaleta VAR ikusaidie. Akienda pale anaangalia VAR anasema ah, no. Kama unakumbuka AFCON pale. AFCON unaijua? Iliyochezwa msimu uliopita.
Si ndio hii AFCON ambayo imechezwa ya mwaka huu au ya mwaka uliopita?
Mwaka huu ambaye amechukua Ivory Coast.
Si ndio hii ambayo sifa lukuki zilikuja huku kwetu kwamba tuna matumizi mazuri ya VAR.
Ya VAR, yes. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwamuzi mwenyewe ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Kwa mfano, ulishachezwa mpira mpaka dakika 5. Dakika 5 zimekwisha, mwamuzi anatoka anasema kwamba nirudi, ngoja kwanza nirudi kule. Sijaona uhakika sawa sawa katika lile jambo lililotokea pale South Africa.
Ngoja nikajiridhisha.
Percy Tau ndio aliyofanywa faulo. Alipokuja kujiridhisha akasema penalty. Watu wanashika vichwa. Mwenye maamuzi ya mwisho ni nani? Angekataa
Singekuwa.
Basi mwamuzi wa, yani mwenye maamuzi ya mwisho kabisa ni mwamuzi wa kati. Yote zumari zote zipigwe, lakini kama yeye akisema no no, akisema yes yes, huwezi kumlazimisha. Na kapewa sheria kabisa, kwenye hizo sheria 17 yeye yumo peke yake ipo.
MZEE Mtitu, umezungumza mengi, lakini natamani kusikia upi ushauri wako sasa kwa uongozi wa Simba Sports. Nadhani hasa huko ndo kwenye marekebisho makubwa ambayo yanapaswa kufanyika ili kikosi chako kiwe bora kupitia benchi lako la ufundi.
Nimemsikia msemaji juzi baada ya kuwa tumemaliza mwendo, anasema kwamba tutafanya maamuzi magumu na kurekebisha timu yetu, kutafuta quality. Sasa hili amelizungumza msemaji, na mara nyingi yule mtoto huwa anazungumza mara nyingi tu inapotokea kuiona ile mechi si tumekwama vipi, huwa anasema kwamba quality, hachoki kuzungumza. Lakini sasa yeye anasema bahati sio mbaya, yeye sio mwenye kisu kikali. Yeye ameshika makali, wenzio ameshika mpini. Hata ukisema inakuwa kama yanaingia huko yanatokea huku. Viongozi wanatakiwa wajifunze katika hili. Mwaka wa pili mpaka wa tatu sasa tunapiga kelele quality ya wachezaji. Sijui umenielewa? Na hapa inaonekana moja kwa moja anataka kupewa, tunaweza kurudi nyuma. Ndio kama katika mambo ya uongozi wa mahali fulani unasema bora kiongozi fulani bwana, ilikuwa hayatokei haya. Sasa yule mwanamama anataka kuonekana kwamba kumbe alikuwa bora
kwa haya yanayoendelea.
Yes. Si umenielewa? Kwa sababu ijapokuwa alikuwa na mapungufu yake, lakini quality inayokuja kidogo ilikuwa na afadhali
kulikoni ya hivi sasa.
Ndio, haiwezekani miaka mitatu tena kiongozi mkuu unasimama kwenye vyombo kabisa, unatoa na taarifa kwenye klipu kwamba safari hii tumejifunza mengi, lakini safari hii tumekushajua kosa letu, tutajirekebisha. Unakuja unafanya usajili ule ule na pengine kuliko ule. Unajua mwaka wa tatu sasa tutatoa wachezaji wanacheza miezi 6 tu. Huu mwaka wa tatu tutatoa wachezaji wanaocheza miezi 6 tu. Wakicheza miezi 6 wafai wanaondoka. Na Simba ndio ilikuwa klabu inayojua usajili katika nchi hii. Asikudanganye mtu, hata ikiwa wachezaji wa ndani miaka yote. Kama anatafuta kiungo, anatafuta kiungo kweli wa kimataifa na wa taifa. Kama anatafuta striker, striker kweli. Goalkeeper anatafuta goalkeeper kweli wa kimataifa au wa taifa. Lakini sasa hivi miaka hii mitatu tunateleza. Hata hatuelewi tunaangukia wapi. Sasa tunaacha kulaumu kule tunakojikwaa, tunalalamikia tulikoanguka. Ndio hadithi yetu inapokwenda sasa. Sasa wasipojirekebisha katika hili, uongozi wa ngazi ya juu kukaa chini Kulitafakari hili na kutumia wataalamu wanaojua wachezaji. Sio, umenielewa? Wapo wachezaji wa hela kidogo tu huko katika Afrika hii. Wapo. Lakini bado tuna yale mambo ya kwamba tuletee, tunatazama klipu, tunasema huyu yuko sawa. Kwa nini watu wasijiridhishe katika kutafuta wale wachezaji walio bora? Sio bora mchezaji eti huyu atatusaidia. Simba sio klabu ya kutaka huyu atatusaidia sasa hivi. Simba Yanga ni mchezaji anayekuja afanye kazi, sio huyu atatusaidia. Sio, umenielewa?
Yamesikika na nadhani yanawafikia haya ambayo unayazungumza wewe mzee Mtitu.
Yaani tatizo lile lililotokea kwetu kwa wenzetu toka alipondoka yule bwana pale mfungaji, wamehangaika nalo karibu wachezaji wawili wamekuja wote kalasi. Striker wote kalasi. Hawafai.
Kwamba Konkon pamoja na Joseph Gweli.
Ndio.
Ni mzee Mtitu, umemsikia rungu amelishusha kwa uongozi, wanacho cha kupaswa kukifanya kwenye haya ambayo yanaendelea. Kamaliza hivyo, mimi sina hata nukta ya kuongezea. Una la ziada mzee wangu?
Yaani ziada, tatizo la viongozi wetu ukiwaambia ukweli basi wewe una chuki. Unajua katika swala la lolote lile la uongozi, sio kwamba wewe unajua moja kwa moja kwamba wewe ndio una akili kuliko wengine wote, hapana. Isipokuwa uongozi ni kusaidiana. Kuna mtu mwingine anaweza kuwa mdogo zaidi lakini akakupa maarifa kukuongoza. Pale anapokuelekeza wewe, hebu angalia kwanza maelekezo yake, huyu anafaa. Si umenielewa? Lakini ukisema kwamba huyu nani huyu bwana,
Unakuwa kama kikombe kilichojaa kikubali kupokea.
utakuwa hivyo tu. Si umenielewa? Katika watu wanaozungumza kuhusu mambo ya uongozi wanatuvuruga, hawatutendei haki. Mimi naongoza katika klipu zenu nyingi zipo hilo. Wiki iliyopita nilisema hili. Huyu Nasoro anasema kwamba eti katika siku zote leo ndio nimeongea maneno yake. Mimi naongea sana. Mimi nimeongea baada ya mkutano tulioufanya pale na Mwalimu Nyerere.
Nyerere.
Nimeongea hili. La, baada ya kuletwa Manzoki pale. Mimi nimeongea wala sikuwa na woga mbele ya kina Shaffih Dauda. Nikawekewa vitonge karibu 30 kama mimi mtu mwenye maana sana kuzungumza. Lakini ikasema kwa hili wametukosea. Palikuwa hapana sababu ya kumleta Manzoki kwenye mkutano wetu. Yanahusu nini? Kama mchezaji tulikuwa tunamtaka tumeshindwa. Na baada ya kushindwa leo unamleta wa nini? Na bado na dirisha limefungwa na bado unaambiwa eti tutamsajili msimu ujao. Kaja.
Na pengine mmemleta kwa gharama zenu pia.
Kaja sasa.
Hatujamuona.
Hajaonekana mpaka leo. Na leo huwezi kusema kwamba eti tutamchukua Manzoki kwa mpira upi sasa? Sasa hili hapa ambalo limeanza la Mayele hili. Hili la Mayele lililoanza hili. Basi hili linaweza kwenda hivi hivi. Tatizo lake sisi wanachukua sana miruzi ya watu wao walio karibu nao. Wale ndio wanaona wana maana sana, kumbe wale wanakuvuruga saa zingine. Ndio maana wakati mwingine hata rais anaambiwa angalia watu wako walionao karibu, wasikuvuruge hao. Hao chawa tu wakati mwingine wanatafuta mradi wao. Lakini sio wa kukuongoza wewe. Sikiliza maoni ya watu chungu nzima alafu unayachuja. Huyu kanambia hivi, huyu kanambia hivi. Mimi kwa nini sijirekebishe? Hutakiwi kujirekodi alafu unasema mimi safari nimejirekebisha, alafu baadaye unakuja linatokea lile lile. Na wewe ndio top secret. Linatokeaje lile lile? Sasa tatizo la viongozi wetu, ukiwaeleza ukweli watakwambia huyu ananichukia. Ndio Afrika tulivyo. Ukimweleza ukweli tena umkosoi, wewe unampa maelekezo jirekebishe katika kutafuta watu wenye quality, atakwambia huyu ananichukia. Afrika kubwa. Sio mchezaji kacheza Yanga basi anaondoka, alafu wewe unasema yule mimi namtaka tena, anakuja tena, bado ana kiwango kile.
Mzee Mtitu anasema ukweli mchungu, lakini ndo unaotoa tiba kwa maradhi ambayo yanasumbua kikosi chako au timu yako kwenye uongozi ambao unauzungumza. Ni hivyo unavyomsikia mzee Mtitu, na anayo mengi. Kama ukimkabidhi kipaza sidhani kama anaweza kuyamaliza kwa hivi sasa. Ni Wispoti TV, langu jina Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabib.